Sasa nataka uelewe hii prophecy. Ngoja ni Uganda wanachaguana lini? Ni leo? Ni leo? Hakuna network huko? Kumezimwa? Imezimwa? Na unajua nyinyi wa Kenya mko mbele. Nyinyi wa Kenya mko mbele, hata mnajaribu kuingia Singapore. Unajua nyinyi mko mbele. Sijui kama unaonaga, ni wangapi mnaonaga tuko mbele haki? Hebu angalia election ya Tanzania vile ilifanyika. Angalia election ya Uganda leo. Hakuna data bundles. Hata ukiwasha iwaki, uko naye kwa simu lakini ikusaidii. Angalia sisi Kenya. Angalia ile uhuru tuko nayo Kenya. Si umpigie Yesu makofi kwa ajili hata ya hiyo. And we bless the name of the Lord for our freedom. Hallelujah. Yeah. Imagine. But ya Uganda, ngoja niseme hivi, nimeona President William Ruto akienda ku congratulate Yoweri Museveni after this election. Akitweet, akimcongratulate. Lakini after 1, 2, 3 months nimemwona akirudi huko Uganda kupeleka pole na kumpea kila laheri mtoto wa Museveni. 1, 2, 3. Baada miezi chache baada ya congratulation ni pole. Hebu mwambie jirani yako, baada ya congratulation ni pole kwa Uganda. Unakumbuka ule msichana alikuwa hapa Uganda? Nikamwambia ashike bendera yao. Nikamwambia kila kitu. Nikamwambia lakini mzee hatafanya nini? Hatakaa. Pamoja na kwamba lakini hatafanya nini? Hatakaa. Sasa nisikize vizuri. Akishapeana pole na kila laheri kwa huyu mtoto, huyu mtoto ataendesha nchi mwezi wa kwanza, mwezi mmoja, miezi mbili, miezi tatu, miezi nne, miezi tano. Ndani ya miezi hizi atakuwa amefuruga akili ya kila mtu, na kila mtu atamkinai na kila mtu atamkataa. Vile baba yake alichukua nchi akiwa mwanajeshi porini, ndio vile vile jeshi watachukua nchi tena, wamteme nje. Baada ya hapo ndio hawa ambaye mnadhania watapita ndio wanakuja kwa nchi sasa. And then dunia itashuhudia Uganda mpya, New Uganda. Hapo hapo watakuwa na katiba ambaye ni tofauti na hii. Hapo hapo watakuwa na vitu ambaye inawafanya kupiga hatua kimaendeleo na nchi itapaa juu. Amen. Yes. So, lakini pia nimemwona President wenu William Ruto Akienda kupeleka hiyo hiyo kitu kwa hii nchi inaitwa aje hii? Kuna hii nchi ilitoka Sudan inaitwa nini? South Sudan. Nimemwona rais wenu akienda kupeleka pole kwa South Sudan. Pole. Poleni, poleni sana, poleni sana, poleni sana, poleni sana waziri. Poleni sana, poleni sana waziri. Poleni sana deputy president. Ni wanakuwa na deputy ama vice? Vice president nani huko? Nani atanipatia jina ya vice president? Vice president wa Salva Kiir wa Southern Sudan. Anaitwa nani? Na hii si wakati wa kututupia mawe sisi watu wa Arsenal, ni kwa wakati wa kutuombea. Ona watu wa Chelsea vile wanatuangalia vibaya. Si kupenda kwetu, ni mapenzi ya Mungu. Now, Dr. Benjamin Bol Mel. So nimeona rais wenu akienda Southern Sudan kupeana pole, lakini pia kumcongratulate huyo Vice President Dr. Benjamin, kumtakia kila laheri. Lakini pia ninaona baada ya kila laheri vice presidents wawili wakimenyana sana. Vice president na wote wakati watakuwa wanamenyana watakuwa ni ma vice president wote wa zamani, the former vice presidents. Ndio itakuwa politics ya hiyo taifa, hiyo nchi. If you don't know, kuna vice president I think sasa hivi yako jela. Huko Machar, Riek Machar. Na kuna huyu vice president wa sasa. Huyu mzee atakapowaondokea watamenyana. Watamenyana. Na unajua sasa hapo huwezi, unaweza, huyu ni vice president na vice president ni kama wanatoshana nguvu. Huyu atakuwa na jeshi yake na huyu jeshi yake. So let us pray for these countries, this nation, Uganda, South Sudan. Sababu nimeona president wenu akipanda ndege akienda huko. Akienda huko akiwapatia pole ule vice president, lakini anamwambia kila laheri, kila laheri, Mr. Vice President, kila laheri Mr. President, kila laheri Mr. President. Wakati huo bendera itakuwa nusu mlingoti ya Southern Sudan. Lakini nimeona president wenu akiwa na shughuli mingi sana. Akiwa na shughuli mingi sana. Nimemwona tena akienda Tanzania kumcongratulate mwanaume fulani, akimuita congratulations, akimwambia congratulations sana Mr. President, karibu kwenye hii maneno. Na ujue wakati Samia alipita, rais wenu hakuenda, hata hakuonekana, alituma Kindiki akaenda Tanzania. Fire si fire, mama si mama.
President wenu mjanja. Hataki maneno ya Samia Suluhu. Hataki maneno ya Samia Suluhu. Maana hizo tabia za Samia. So nimemuona akienda, atakuwa na shughuli mingi sana. Atakuwa na shughuli mingi sana congratulations Mr. President. Karibu sana kwa hii maneno, kwa hizi viti zetu. Congratulations sana. Nimemuona akienda Tanzania kumcongratulate. Hiyo inaitwaje kwa Kiswahili? Kumpongeza rais ambaye ni mwingine mpya wa Tanzania ambaye ni mwanaume. Yeah. Na ni Mkristo.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.